Tumeweka wataalamu tayari, kazi inaendelea. There is a team imeenda Uganda na ingine Tanzania, tujue ni kwa nini bei ya animal feeds yao iko chini, ndio tukuje tujumlishe na yale maoni yako, so that by the time you take over government, within the first 3 months bei ya animal feeds imeenda chini. So hiyo kazi inaendelea. Your Excellency, mambo ya Biashara Fund na vile Governor Kabogo amesema ni kweli, kama hapa Kiambu pesa inatakikana mingi hapa kwa sababu almost everybody here in this county ni mtu ya biashara. Na Governor Kabogo, vile umesema tuko wengi kwa sababu ya kubarikiwa si kitanda. Mama moja alikuwa nyuma yako akasema hata kitanda hatuna shida naye. Ama tuko shida naye? So that is true. Na tunataka kuomba viongozi wote wasaidie watu yao kuanza kujiunga kwa SACCOS, kwa sababu hii pesa huwezi kopa binafsi. Muanze kuwasaidia wafanyabiashara kutengeneza SACCOS, ndio by the time hii 50 billion President Ruto anataka kutuwekea, watu ya Kiambu mkuwe mbele. Tumekubaliana? Niguo. Your Excellency, mambo ya stalled projects umetuambia zile project zote mlianza na Rais Uhuru Kenyatta, ikakuja ikasimama, saa ile kitendawili alikuja. You have told us to document all those projects. That work is ongoing. Zile project zote zimesimama, documentation inaendelea, so that within the first 3 months pesa ikuwe released kwa contractors na hizi project ziweze kukamilika. So I want to report to you that that documentation is going on, and within the next one month tutakuwa na project zote ambaye zimesimama, ambaye zinatakana zipewe priority. Kutoka hapo umetuambia na hii team you are concerned about the high food prices, and you told us to put up a team to start working on mechanisms to advise you on how to bring the cost of food items downwards within the first 3 months of your government. Na hiyo kazi inaendelea. Kuna wataalamu wanaangalia ni kwa nini bei ya unga iko juu, inaweza teremka namna gani, bei ya cooking gas. Lakini hiyo tayari ya cooking gas, dawa yake hiyo ni kuondoa kitendawili, kwa sababu ndiyo mwenye kuuza mitungi ya gas na gas yenyewe. That one, the solution is already there. Hii mambo ya gas, mkifukuza kitendawili, hiyo itafanya nini? Hata mambo ya monopoly ya maziwa, si mnajua solution? Si hata hiyo inajulikana? So Your Excellency, the cost of food prices that is concerned to you and all of us and the people of Kenya, a lot of work is going on so that you have the proper advice, you have the proper interventions, so that on assumption of office, you are able to issue an executive order so that Kenyans can have affordable food. Ya mwisho, Your Excellency, what has been raised na watu ya bodaboda na watu ya matatu. Na wewe kiongozi ya bodaboda, hapana, don't say mumeachwa peke yenu. Vile umesema hakuna mtu nafikiria nyinyi. Huyu deputy president hakuna siku inaisha bila yeye kutaja bodaboda. Kweli ama uongo? He is thinking about you, all of us are thinking about you. And you know, hata ile wakati mlitatizwa na Matiang'i, mimi na Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro tulipigana mpaka Matiang'i akawachana na nyinyi. Na unajua huyu Matiang'i pia ndiye alikuwa anasema nyinyi ni wakora. Na huyu deputy president akasema biashara hata ya bodaboda iheshimike.